Sasa bwana, kuna stori kwenye Biblia mimi unajua anasema unaiboresha, lakini nitakupa ukasome mwenyewe. Ni stori ya Samson akiwa anapigana huko jangwani, akashinda, akaua wa kutosha tu, lakini na akuchanwa hata karobo, hata kaunywele akakuangushwa, jinsi alivyokuwa na manguvu. Na neno linamuita mwanaume mwenye nguvu dunia nzima, na hajawahi kutokea. Ingekuwa Guinness World Record mpaka sasa akaishika yeye. Lakini unaambiwa baada ya kumaliza kupigana tu akasikia kiu, akaanza kujiliza kwa Mungu, mimi umenileta huku nife, unataka nife jangwani, sijui nini nini. Jitu la majitu limetoka kuua maelfu huko, alafu linalia kiu. Sasa neno linataka kutufundisha nini? Even the strongest, yani haijalishi una nguvu na ujuzi wa vitu gani, una hela kiasi gani, you need help. Mungu ametengeneza hiyo system, hawezi kukuacha ujue kila kitu, uwe na nguvu ya kila kitu, uwe na maarifa ya kila kitu. Utapata kiburi cha uzima. Hebu acha kujifanya una nguvu na unajua, omba msaada. Msaada yanaweza kuwa mazingira yako. Samsoni maji yalitoka chini ya mwamba, chini tu hapo mwamba ukapasuka, ardhi ikapasuka, maji yakatoka miguuni mwake. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda mbali, kumbe msaada uko hapo hapo chini ya miguu yako. Omba msaada, acha kufanya unajua. Mungu anajua kutuponda na kutulainisha. Ask help, ask for help, kwa sababu even the strongest of them all dunia nzima alilia kuomba msaada, kiu imemkamata. Sasa kiu ikikukamata utatafuta tu msaada. Have a blessed day.